Zaidi ya habari.
Hi, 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 what's good? Mambo vipi mtazamaji wa The Trend? Karibu, ni muda mwingine tena na siku nyingine tena. Tuko hapa kwa ajili ya kupeana zile habari za burudani, si ndio? Mimi naitwa VJ, nyuma ya kamera ni John Michael. And tukianza na habari ambazo ziko zimepewa uzito sana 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 kibongo bongo hapa, ni clip ambayo ina trend sana mitandaoni sasa hivi ikimuonyesha It's D-Voice Jini, msanii ambaye the youngest artist pale WCB Wasafi, akiwa amesainiwa mwaka huu tu mwanzoni mwanzoni hivi. Sasa D-Voice amekuwa akiuliza Siri kwamba namba moja, nyimbo namba moja duniani ni nyimbo gani? And guess what, you'll be surprised with the news, kwa sababu mimi naamini sasa hivi Usafiri pale tutakuwa tunafanya sherehe, ukizingatia It's D-Voice ndo kwanza career yake ndo kwanza inaanza and anakuwa mtu mkubwa duniani. So hebu tusikilize hiki kionjo kabla mimi sijakuharibia, halafu nikirudi hapa tutaendelea kudiscuss zaidi.
Hey Siri, what's the number one song right now?
Nani, featuring Zuchu, by D-Voice is number 1.
Play that number one song.
The top 25 songs now playing.
What? Wameisha. What?
Mr. LG.
Mama,
Kuna kitu nataka nikwambie,
lakini naogopa.
utaona kama hivi.
What? Oh.
Oh, sweetie, kuna maneno usisikie.
Aya. Kwa mashabiki zangu wote nawapenda sana. Right now wimbo uitwa Nani uko namba 1 Apple Music, Boomplay, Audiomack, YouTube. Nataka nikaongee vizuri leo na Simba. Ikiwezekana niachie pale. Kumesha watoto wadogo wote wanaongea sana, wanaongea sana watoto wadogo. Mbona ni boa wewe?
Oya, unaambiwa it's nani sijui ni nini. Anyway, Siri anaongea vizuri. Sasa It's D-Voice amefurahi sana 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 kutokana na hiyo habari ambayo mimi naamini kabisa it makes his day, kwa sababu ni msanii mdogo mdogo mdogo. Ni wasanii wangapi wameanza kitambo lakini nyimbo zao hazijawahi kushika trend, especially kushika trend namba 1 ya Siri. Kwa hiyo ni kitu fulani hivi, kitu kikubwa sana kwa D-Voice. Tukiendelea kubakia hapo hapo kwa D-Voice, Girl People Gang imeamua kutu bless sisi na The Studio Session ambayo walikuwa ni Zuchu pamoja na It's D-Voice wakiwa wanarekodi hiyo nyimbo yao mpya ya Nani ambayo sasa hivi inapatikana kwenye all digital streamers na inafanya vizuri sana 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 sana. Kama unataka kufahamu how the studio sessions look like, basi pitia hii video halafu tutaendelea kurudi hapo niambie kwamba uwaga unakuwa comfortable kiasi gani ukiwa unafanya kitu mbele za watu, kama mimi ambavyo niko comfortable kurekodi hii video mbele za watu ambao wananiangalia.
Hiyo.
Hii acha nikae pembeni.
Nitakunywa.
Hii acha nikae pembeni.
Ndo tutajua leo.
Hatuji tena, hatuji tena studio yenu.
Atu ndo tutajua kama ni jikazi.
Hatuji tena, hatuji tena. Kumbe tunatupigisha voko za juu. Hatuji tena, hatuji tena, tunaondoka, hatuji tena.
Hatuji tena. Adia na Lili waipige mpaka utakuja.
Kweli kweli kweli.
Haya.
Umri wako nao kuacha wewe.
Haya bana, naambiwa ni utoto utotoni. Tukimweka Zuchu ana act kama mtoto, D-Voice na ana act kama mtoto. Kwa hiyo utani ni mwingi sana. Kama unapenda, unatamani pia kufahamu kwamba studio sessions huwa zinakuwa kwa vipi. Mimi nimeshabarikiwa kuwepo kama studio session tatu hivi za wasanii tofauti tofauti, and the environment pale huwaga inasetiwa kitofauti. Yani ukiingia pale you feel like you are one of them. Producer, kama ukimpata a good producer, anahakikisha kwamba uko in the mood. Kwa hiyo kama hauna mood atakuleta, atakuchezea michezo yote mpaka utakapoingia kwenye mood kiasi kwamba utakuwa una flow. Yani akili yako iwe ni akili pamoja na mistari. Sio umetoka nyumbani umeachwa mara sijui mtoto kakufanya hiki, mtoto kakufanya vile, unafika unaingiza nyimbo hata sauti yenyewe inagoma kutoka. Sasa hawa wawili wametupa mfano mzuri kwamba a studio session huwa inakuwa vipi pale ambapo anakuwa anarekodi nyimbo na nini na nini. Niendelea kuambia tu kwamba bado unao nafasi ya kuendelea ku stream the digital platforms kwenye hii nyimbo ambayo Nani imetoka, ili uendelee kuwapandisha numbers. Lakini ukiingia upande wa Instagram, D-Voice baada ya kuposti haka video, caption yake ndio imetuacha miguu juu, midomo wazi, yani mtu anacheka mpaka ananyoosha hivi. Sasa D-Voice amesema tu kwamba yani isingekuwa nini na nini angeenda kumshusha babake pale juu kule YouTube kwa masafa, kwa sababu sasa hivi tayari ameamini kwamba ameshamshusha tayari kidunia, na watu wengi wamechukulia kama negative fulani hivyo, which mimi sidhani kama it's that negative, kwa sababu ni msanii na naamini kwamba kile ambacho alikuwa anakiandika alikuwa anakitania fulani. Wengi wanadhani kwamba Umeshakuwa size, kwa hiyo unataka umfake Diamond Platnumz, sijui unataka kuwa kama nani, unataka kuwa nani. Mwisho wa siku ni muziki. Ikitokea nimefanya vizuri, then sio wa kulaumiwa kwa sababu ni kipaji changu na ni nyinyi ambacho mmekipokea. Kwa hiyo kama wakulaumiwa ni nyinyi ambao mnanitazama mimi, sio mimi ambaye nimetoa muziki mzuri au mimi ambaye nina hicho kipaji. So tuna drop hiyo issue ya Good People Gang kutokea kule studio, yani tumeangalia studio session ya Zuchu pamoja na D-Voice, lakini bado I have a question there. Ni what kind of clothes Zuchu amezivaa? Guys, there is a question there. Haya, anyway, tunaachana na hiyo habari na kupeleka kwenye habari nyingine ambayo hii kwa namna moja au nyingine imeumiza mioyo za watu including mine. Unajua mimi ni moja kati ya watu ambao ukiniona unaweza kusema kwamba napenda nyimbo za juu juu za kurukaruka na kufanya nini, lakini deep down, deep down the VJ ambaye unamuona hapa, nyimbo ambazo anazisikiliza nazipenda ni zile nyimbo za kutulia, ni zile nyimbo za mapenzi, nyimbo za heartbreak. Yani sio kwa sababu ninapenda mapenzi au I'm heartbroken that much, no, lakini napenda ile namna utulivu wa nafsi. Unajua kuna nyimbo unasikiliza inapita kwenye mishipa taratibu kabisa, kama unaoga, unafua, sijui unafanya vitu gani, haikutoi kwenye munkari wewe kutaka kuanza kucheza ukashindwa concentrate na kitu ambacho unakifanya. Sasa hivyo ndivyo imekuwa, lakini the bad news ni kwamba msanii mkongwe kabisa wa Bongo Flava ambaye amefanya vizuri sana back in the days huko na ameendelea kufanya vizuri zaidi hizi siku ambazo zinafuata, namuongelea Mandojo ambaye bana, wale wazee wa 1900 kurudi nyuma huko tunaelewana vizuri. Tulikuwa tukimwongelea huyu akikaa na Domokaya pale, they are really hard working people, yani wanafanya kazi nzuri kweli kweli na nyimbo zao zinaendelea kuishi mpaka leo. Nimeona tu juzi kati hapa, unaona tu kwenye maharusi nyimbo za Mandojo zinapigwa sana sana sana, na yeye mwenyewe alikuwa anaziripoti. Sasa the bad news ni kwamba tumepata taarifa ya msiba wa huyu msanii ambaye siku ya jana alikuwa akiagwa kule Dodoma na wasanii wengi, watu kama wametoka pale kwa ajili ya kushow love na vitu kama hivyo. Sasa ni mengi sana alikuwa anaendelea pale msibani. As timu ya nPoint tunawapa pole wale wote ambao wamefikwa na msiba huo kwa namna moja, kama ni ndugu jamaa na marafiki wameguswa, basi we are really tunahuzunika na nyinyi kwa sababu hata sisi alikuwa ni moja kati ya familia yetu. Sasa watu ambao wamefika pale msibani, mmoja wapo alikuwa ni Domokaya ambaye alipata nafasi ya kusema salamu zake za mwisho, ukizingatia kipindi cha uhai wa Mandojo, basi alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya naye kazi sana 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 sana. Na haya ndio alikuwa maneno yake ambayo alikuwa nayo kusema mbele ya kumwaga rafiki yake mwanake sana na msanii mwenzake.
Mara nyingi nikishika mic kama hivi huwa tunaimba na naimba naye ndio yule aliyelala hapa. So mimi sijui nitasema nini, lakini mendelee tumuombee ndugu yangu, tumsindikize kwenye safari yake ya mwisho kwenye nyumba ya milele yake. Hilo ndo naweza nikamaliza. Asanteni sana.
Haya, maneno ndo kama hivyo, really touching. I'm really feeling sorry for huyu ambaye amebakia hapa, kwa sababu kama mmeshazoea kufanya kazi kama partners, inakuwaga ngumu sana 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 kuendelea kufanya kazi peke yako. Ngumu sana, like wale wote ambao wameondokewa na mapartners wao either in real life, yani kwamba wamefariki au wametengana, wameachana, kuna maneno mnaelewa kabisa kwamba partner wako akiondoka, how does it feel like? Ndio, it's heartbreaking. Lakini ukiachana na hiyo heartbreaking, na nimefurahi kwa sababu watu wamejitokeza, wasanii wamejitokeza mule na kufanya kazi kwa ajili ya kumwaga msanii mwenzao. Tumeshazoea kwamba msanii akifariki, kiongozi mkubwa mkubwa akifariki, ndo wasanii wanakusanyika wanaanza kumuimbia nyimbo. Tulimuona our late president John Magufuli alikuwa naye ameimbiwa nyimbo nyingi sana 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 na wasanii, na lakini pia tukaona pia na viongozi wengine wakiwa wameimbiwa nyimbo nyingi. Nani pia tulimuona Lowassa pale akiwa anaagwa, nyimbo nyingi sana za wasanii zilikuwa zimeimbwa, lakini kwa wasanii wadogo wadogo imekuwa ni kitu cha ajabu sana, au naweza nikasema kwamba imekuwa ni kitu cha tofauti kwa sababu wao wamekuwa hawaimbiwi. Sasa utakuta mtu alishakuwa legendary kwa namna moja au nyingine hajaweza ku keep up na speed ambayo vijana sasa hivi au Bongo Flava inaenda nayo, kwa hiyo mmemwacha nyuma. Sasa kuweka ile wanaita attribute imekuwa shida sana, lakini I'm very proud kwa sababu tumepata one of attribute song ambayo ilikuwa imededicatiwa kwa Mandojo, na tutaisikiliza wote kwa pamoja. Humo ndo mtamsikiliza Maro na sauti yake nzuri kabisa Utamsikiliza Domokaya mwenyewe, lakini wasanii wengine ambao wako pale Dodoma. So I'm giving them big shout out kwa kufanya hiki kitu, kwa sababu naamini kama tulikuwa tunampenda mwenzetu, basi that the least that we can do for him. Na kufika hapa mimi nakuwa nimemaliza The Trend siku ya leo. So nikushukuru wewe ambaye ulikuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka hapa nilipo. Nikwambie tu kwamba nPoint ndio hii hii. Unaendelea kupata habari za burudani, michezo, lakini pia habari za siasa, uchumi kupitia nPoint. Kwa hakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia usisahau kutufollow Instagram na TikTok, mitandao mingine huko. Usiache kucomment na kushare pia. Mimi naitwa VJ, nyuma ya camera ni John.
nPoint ni zaidi ya habari.